Mimi sijajua shida ilichofanya mpaka tukamate nini. Shida nini? Watuambie shida mpaka alipotukamata nini, na tunaenda msibani. Nini shida? Watupe jibu.
Mlikuwa mnaleta vurugu barabarani.
Hatujaleta vurugu, tuko taratibu kwenye msafara. Wakishida nini? Watuambie shida nini.
Pale.
Umetenda haki. Na huyu hapa pongeza, huyu baba ni mzuri sana huyu. Huyu hapa kituo ni mtu mzuri sana huyu. Huyu baba anatetea haki. Huyu baba hapa ni mtu mzuri sana, anatetea haki ya binadamu huyu. Ndio ametusaidia.
Basi tu bana, basi.
Ametusaidia, ametusaidia.
Baiki imetoka. Baiki imetoka.
Ilikuwa ni pikipiki yako.
Na tumetoka, na mimi nilishikwa tumetoka.
Wewe ulishikwa kwa sababu gani? Wanakuambia sababu nini?
Naambiwa nimeleta vurugu. Na nimetoka. Namshukuru OCD na ni shehe mwenzangu, maana anaitwa Hussein.
Asante sana.
Alhamdulillah ni shehe kama mimi.
Shukrani.
Haya mzee wangu.
Tuko pamoja.
Ubarikiwe.
Basi haya tuko. Basi.
Lakini sema na vijana wako.
Hali ya taharuki imetokea katika kata ya Muriet jijini Arusha baada ya msafara uliokuwa umebeba mwili wa kijana Colin Steven kuzuiwa na askari wa jeshi la polisi wakati ukiwa njiani kuelekea katika makaburi ya Njiro kwa ajili ya mazishi. Tukio hilo linadaiwa kutokea baada ya baadhi ya vijana waliokuwa wakiongoza msafara huo kutuhumiwa kufanya vurugu, hali iliyosababisha askari kuingilia kati na kuzuia msafara huo kuendelea na safari. Kutokana na hali hiyo, waombolezaji waliokuwa wameubeba mwili wa marehemu walilazimika kurudisha hadi katika eneo lililo karibu na kituo cha polisi Muriet. Baadaye mkuu wa polisi wa Muriet alifika katika eneo hilo na kufanya mazungumzo na waombolezaji pamoja na vijana waliokuwa wamezuiliwa. Baada ya mazungumzo hayo, vijana hao waliachiwa na pande hizo kufikia makubaliano yaliyowezesha msafara huo kuendelea na safari kuelekea katika makaburi ya Njiro, huku hali ya taharuki iliyokuwa imejitokeza ikitulia baada ya mazungumzo kati ya polisi na waombolezaji. Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment.
Mara pale tunaanza kuvamiwa na maaskari, tunaanza kukamatwa pikipiki, vijana wanaanza kukamatwa pikipiki zao. Shida nini haijulikani, na tunaenda kwenye msiba. Sasa tumesema tulete huu mwili hapa mpaka waachie pikipiki za ndugu zetu, waachie na ndugu zetu.
Kwa nini wamewakamata?
Tatizo haijulikani, tunataka tuambie shida ni nini, kwa nini mpaka tukamate? Yaani tatizo ndio huu baba marehemu ndiye amemuita, amewaita ili waje atufanyie fujo.
Pikipiki ambayo ilikuwa inadaiwa, pandeni kwenye magari. Mama sikilize mama. Pandeni kwenye magari twendeni. Mnamtesa marehemu. Umenielewa? Si mnanisikia? Tumesema hivi. Huyo mwingine, sikilize.
Kuanzia mochwari tupo hivi hivi.
Na machali zetu na mabaiki huko ase. Wanagonga maniga na mabaiki ase kwa ajili ya yani kwamba wamekuja wamemgonga msela wetu pale, wamemshikia breki ase nyuma.
Polisi.
Alafu kwanza wanatuambia tuwaache.
Wamemgonga.
Huyo mmoja yuko eti kituo cha Muriet, kingine kiko hapa na tumeanziwa fujo hapa. Wanasema naitwa Violet, natokea kata Sakina Meremari. Tumejitokeza kuja kumzika jirani yetu, lakini tumefika cha ajabu, tunaingia kona ya Muriet, tunaanza kukamatwa, vijana wanakamatwa na maaskari. Shida haijulikani.
Yule pale tena wamemshika tena shida. Yule pale wamemshika tena.
Wamemshika tena mwingine. Haya, ukija huku na huku wanatufukuzia bado wamemkamata tena, tunampa mpaka na mjomba wa marehemu amekamatwa. Sasa kama walikuwa na tatizo hao vijana, wangesubiri watu wamalize kuzika, alafu mwisho wa siku ndo waje wachukue. Kwa maana tumeamua kurudi kituoni tupate mwafaka ili tuende tuamue.
Waamue kwamba wanatutishia, alafu sisi tuache.
Sisi tunataka amani, tunataka sisi bunduki hizo ni za kwao, lakini sisi tunachokitaka tupate watu wetu tuliotoka nao kwenye msafara, tukazike, tukafanye majukumu mengine.
Ni wao ndo wanatuzuia.
Kwani mko hapa tangu saa ngapi?
Tuko hapa kuanzia tumeshamaliza lisali moja na nusu, yanaenda mawili sasa hivi.
Tumeshamaliza lisali moja na robo, mawili na zaidi.
Alafu
Ngoja mama. Hakuamini hata wewe. Hakuamini hata wewe. Tayari mama. Zote.
Wewe sogeni nyinyi watoto, wewe sogea hapa wewe.
Haya, si umewashaamini eh? Haya.
Mmeamini eh?
Twende tupande huku. Twende tupande huku.
Haya, nimeshaiti.
Haya. Mnaamini sasa watu wenu wameshaachiwa sasa?
Ndio.
Na wewe ni mfiwa? Na wewe ni mfiwa?
Mimi ni dada, mimi ni mdogo wake.
Mdogo wa?
Mdogo wake na marehemu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Cynthia Steve.
Mimi sijajua shida ilichofanya mpaka watukamate nini. Shida nini watuambie shida mpaka alipotukamata nini? Na tunaenda msibani. Nini shida? Watupe jibu.
Mlikuwa mnaleta vurugu barabarani.
Hatujaleta vurugu, tuko taratibu kwenye msafara. Wakishida nini? Watuambie shida nini?
Umetenda haki. Na huyu hapa pongeza, huyu baba ni mzuri sana huyu. Huyu hapa kituo ni mtu mzuri sana huyu. Huyu baba anatetea haki. Huyu baba hapa ni mtu mzuri sana, anatetea haki ya binadamu huyu. Ndio ametusaidia. Ametusaidia, ametusaidia.
Bike imetoka. Bike imetoka.
Ilikuwa ni pikipiki
Imetoka na mimi nilishikwa tumetoka.
Wewe ulishikwa kwa sababu gani? Wanakuambia
Naambiwa nimeleta vurugu. Na nimetoka. Namshukuru OCD na ni shehe mwenzangu, maana anaitwa Hussein. Alhamdulillah ni shehe kama mimi. Haya mzee wangu. Ubarikiwe.
Basi.
Lakini sema na vijana wako.
OCD wetu akifa ozi. Baba huyo mwenye mwili huyu baba ni mbaya sana huyu. Anatutia si maskari tukamatwa barabarani wakati tunampeleka MC.
Sasa naona tumesharuhusiwa. Sasa nilikuwa naomba tu mwambie OCD vijana wake wasifanye tena vitu kama hivi. Maana hivi jinsi hivi wanatukosea. Kuzuiliwa msafara kwenda msibani ni vibaya, na tulikuwa tunaenda taratibu, hatufanyi vurugu yoyote. Hiyo kitu tunaomba jamani, sijirudie tena jamani. Maana sisi tumetoka kule kwa amani. Hiyo ni ya kwao. Sisi tulikuwa tunaenda msibani. Mabunduki ni ya kwao. Sisi hatuna hata silaha yoyote. Sisi tumeenda msibani tukazike kwa amani, tumalize tu, kila mtu aende nyumbani.
Hajakuacha. Oya. Asalamu alaikum.